Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei kuhakikisha wanafanya uchunguzi wa kiintelijensia kwa kutumia wataalamu wa ndani wa jeshi hilo kuwabaini watuhumiwa wa mauaji ya padri wa kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya Michael Samson mwenye umri wa miaka 63. Homera ametoa agizo hilo leo Jumanne Juni 13 wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo la mauaji lililotokea Juni 11, 2022, huku akisisitiza kuwa kama serikali haitolivumilia na lazima wahusike wabainike na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Habari kamili hii hapa kupitia Haroub TV.
Ni tukio ambalo haliwezi kuvumilika hata siku moja. Yule ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi ya kimungu, na tukio hili limempata. Sisi kama viongozi wa serikali tunalaani vikali, na singependa kuona tena matukio haya yanajitokeza kwenye mkoa wetu. Huu ni kujenga mashaka kwa wananchi wetu ambao walikuwa wako huru, wanafanya shughuli zao kwa amani na upendo, lakini ghafla jambo hili limejitokeza, limesababisha wana Mbeya na limetushangaza sana na limetusikitisha sana. Mimi niseme tu kwamba hatuko tayari kuvumilia vitendo kama hivi. Na niwaombe sana wana Mbeya, naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na mimi namwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, jambo hili sio la kulivumilia, aendelee kulifuatilia kwa kina kwa kutumia wataalamu wa intelijensia ambao wamebobea kwenye mkoa wetu.
Hili swala nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wake unakwenda kwa kasi kubwa na sisi tuna uhakika kabisa kwamba wahusika tutawatia mbaroni. Sitaki kueleza nimefuatilia kitu gani kwa sababu kale ni kasiri ketu ka upelelezi, kale kako chini, tumeshaanza kupata vielementi vya kujua kulikoni kilichotokea. Nizidi kuwaomba tu wana Mbeya na Watanzania, kuna mtu atakuwa anajua kitu. Marehemu hakuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi na watu, anakaa na watu na kila kitu. Mtu anaweza akajua movement za Matei ziko hivi, ziko vile, ziko vile, ziko vile. Kwa hiyo naomba watusaidie kutupa, pia atatusaidia katika kupata jibu la kilichotokea.